Walimuataki kwenye ile wodi, nikawa adui namba moja kwenye ile wodi. Hakuna kupewa matibabu. Unahitaji dawa za sindano uweze kuchoma za maumivu, haupewi dawa. Unaambiwa mwacheni huyo, ni msumbufu mno, ni mgonjwa ambaye anatutesa, anatusumbua. Kwa hiyo unakuta wakati unaita msaada, hakuna msaada wa kuja kukusaidia. Sasa hiyo siku baada ya kuonekana mimi bado ninaishi napumua pale Muhimbili, jopo baadhi la madaktari waliokaa shetani na mipango ya kule kuzimu wakaja kupewa ongo. Hiyo siku ilikuwa inahitajika mimi niweze kuchomwa sindano ya sumu, na katikati ya madaktari hiyo siku, mmoja wa daktari sitamsahau mpaka leo, na siwezi kutaja jina lake mpaka leo. Huyo daktari sitamsahau mpaka leo, miongoni mwa madaktari waliokuwepo pale, ambao waliokuwepo katika hiyo swara, akajitokeza akaja kuniambia, Cassian, leo usikubali kuchomwa sindano, maana maisha yako ni ya sindano, lakini ukichoma sindano leo ndiyo mwisho wako wa kuishi. Maisha yale yaliyojitokeza kwa Michael Jackson ndiyo ambayo niliyoyapitia mimi, ilihitajika kupitia pale hospitalini katika jopo la madaktari baadhi ambao walikuwepo katika zamu kipindi hicho, walipewa pesa hongo kwamba huyu sasa hakikisheni anachomwa sindano. Maana maisha yangu ilikuwa asubuhi ni sindano, mchana ni sindano, saa 8 ni sindano, saa ngapi ni sindano. Maumivu yanapokuwa makali nilikuwa nachomwa sindano. Sasa hiyo siku naambiwa, ndugu, mimi kama mtumishi wa Mungu nakufahamu, lakini niko katika grupu la madaktari, ninaomba usije ukakubali kuchoma sindano leo. Na ni kweli Bwana, kwa sababu lazima atasimama kukutafutia kujua ukweli ambao unakuja kukuondoa duniani, siri ambayo imepangwa na adui. Bwana lazima akupiganie. Ndipo nikasema kweli siwezi kuja kuchoma sindano. Muda ukafika, madaktari wakaja. Cha kwanza walikuja mpaka pale kwenye kitanda changu. Cha kwanza wakasema, sasa Cassian, tunakutaka kukuchoma sindano. Nikawaambia leo mimi sitaji kuchoma sindano, najisikia vizuri, nimefunga. Wakasema hapana, kawaida unatakiwa wewe kuchomwa sindano. Nikawaambia kuchoma sindano na kutibiwa sio lazima, mimi ndio nayejisikia unichome sindano au msinichome sindano, mimi waga nahitaji sindano mwenyewe. Wakaniambia tunatakiwa tukuchome, umefanya nini? Tunatakiwa tukuchome sindano. Nikamwambia sitaki kuchoma sindano. Sasa kutokana na uharibifu wa mwili nilivyokuwa nao, wakaanza kusingizia kana kwamba mimi nimecrack, labda nimepata wakaanza kuona kwamba labda nimepata akili ya ugonjwa wa akili kutokana na mateso na maumivu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo wakaanza kusema kwamba huyu atakuwa amepata nini, ugonjwa wa akili kutokana na kupasuka pasuka mwilini, ndio maana nakataa kuchoma sindano. Kwa hiyo wakatengeneza hiyo story pale na iliriki sana kwenye mitandao kipindi hicho, lakini hawakujua mimi nimeshafahamu ya kwamba siku ya leo miongoni mwa madaktari anatumwa kuja kunichoma sindano ya sumu kama aliyochoma Michael Jackson. Madaktari wamefukuzwa wengi sana ambao walikuwa wamepewa hongo ili kusudi ni uawe nifie pale Dodoma katika hospitali ya General. Ndipo kapewa rufaa, natakiwa kuletwa hapa Muhimbili, nikaletwa Dar es Salaam, nikafika pale Dar es Salaam Muhimbili. Nilipofika Muhimbili, mtu wa Mungu, wakati nimefika tu pale Muhimbili, ghafla katika tukio hilo Wodini tu yule ambaye amenipokea katika wodi ya kwanza, yule mama naye nadhani ili jopo la mashetani la hawa watu ambao walitaka niweze kuondolewa duniani walimwataki kwenye ile wodi, nikawa adui namba moja kwenye ile wodi. Hakuna kupewa matibabu. Unahitaji dawa za sindano uweze kuchoma za maumivu, haupewi dawa. Unaambiwa mwacheni huyo, ni msumbufu mno, ni mgonjwa ambaye anatutesa, anatusumbua. Kwa hiyo unakuta wakati unaita msaada, hakuna msaada wa kuja kukusaidia. Na nikapewa habari ya chini chini ya kwamba kuna wagonjwa wengine walikuwa wakijaribu kama kumaliziwa maliziwa, yaani kama nikawa naambiwa chini chini na watu wahusika kwamba ukionekana unasumbua sana pale odini, ukionekana unasumbuliwa sana pale odini, unasumbua sumbua sana ule usiku, wanapofika hatua walikuwa wanasema ukishawekewa tu ile oxygen kidogo, wanakuja kukupatia visindano fulani hivi, dawa fulani ambazo zitakufanya usiwe msumbufu, wanakumalizia ili usisumbue watu. Ni kitu ambacho kilikuwa kinatisha kidogo. Sikilize mtu wa Mungu, wakati nahitaji msaada, ninahitaji msaada, hali ya hewa ikawa mbaya, naumwa usiku nalia, nikawa adui katika odi, maana nilazwa odi namba 1, sijui odi kadha wa kadha pale Muhimbili pale, lazwa odi kama mbili, nilihamishwa odi ya kwanza, odi ya pili. Nahitaji msaada. Sasa hiyo siku baada ya kuonekana mimi bado ninaishi napumua pale Muhimbili, jopo baadhi la madaktari waliokaa shetani na mipango ya kule kuzimu wakaja kupewa ongo. Hiyo siku ilikuwa inahitajika mimi niweze kuchomwa sindano ya sumu, na katikati ya madaktari hiyo siku, mmoja wa daktari sitamsahau mpaka leo, na siwezi kutaja jina lake mpaka leo. Huyo daktari sitamsahau mpaka leo, miongoni mwa madaktari waliokuwepo pale, ambao waliokuwepo katika hiyo swala, akajitokeza akaja kuniambia, Cassian, leo usikubali kuchomwa sindano, maana maisha yako ni ya sindano, lakini ukichoma sindano leo ndiyo mwisho wako wa kuishi. Maisha yale yaliyojitokeza kwa Michael Jackson ndiyo ambayo niliyoyapitia mimi. Ilihitajika kupitia pale hospitalini katika jopo la madaktari baadhi ambao walikuwepo katika zamu kipindi hicho, walipewa pesa hongo kwamba huyu sasa hakikisheni anachomwa sindano. Maana maisha yangu ilikuwa asubuhi ni sindano, mchana ni sindano, saa 8 ni sindano, saa ngapi ni sindano. Maumivu yanapokuwa makali nilikuwa nachomwa sindano. Sasa hiyo siku naambiwa, ndugu, mimi kama mtumishi wa Mungu nakufahamu, lakini niko katika grupu la madaktari, ninaomba usije ukakubali kuchoma sindano leo. Na ni kweli Bwana, kwa sababu lazima atasimama kukutafutia kujua ukweli ambao unakuja kukuondoa duniani, siri ambayo imepangwa na adui. Bwana lazima akupiganie. Ndipo nikasema kweli siwezi kuja kuchoma sindano. Muda ukafika, madaktari wakaja. Cha kwanza walikuja mpaka pale kwenye kitanda changu. Cha kwanza wakasema, sasa Cassian, tunakutaka kuchoma sindano. Nikawaambia leo mimi sitaji kuchoma sindano, najisikia vizuri, nimefunga. Wakasema hapana, kawaida unatakiwa wewe kuchomwa sindano. Nikawaambia kuchoma sindano na kutibiwa sio lazima. Mimi ndio nayejisikia unichome sindano au msinichome sindano, mimi waga nahitaji sindano mwenyewe. Wakaniambia tunatakiwa tukuchome, umefanya nini? Tunatakiwa tukuchome sindano. Nikamwambia sitaki kuchoma sindano. Sasa kutokana na uharibifu wa mwili nilivyokuwa nao, Wakaanza kusingizia kana kwamba mimi nimecrack, labda nimepata wakaanza kuona kwamba labda nimepata akili ya ugonjwa wa akili kutokana na mateso na maumivu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo wakaanza kusema kwamba huyu atakuwa amepata nini, ugonjwa wa akili kutokana na kupasuka pasuka mwilini, ndio maana nakataa kuchoma sindano. Kwa hiyo wakatengeneza hiyo story pale na iliriki sana kwenye mitandao kipindi hicho, lakini hawakujua mimi nimeshafahamu ya kwamba siku ya leo miongoni mwa madaktari anatumwa kuja kunichoma sindano ya sumu kama aliyochoma Michael Jackson. Kwa hiyo siku ilikuwa ni mapambano, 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 ikabidi mpaka waagizwe wa makansela na marafiki zangu ambao siwezi kuwataja walikuja siku hiyo. Marafiki zangu ni maarufu, ili waje wajaribu kunisikiliza, labda nimeharibika kiakili, labda wanishawishi ili niendelee na matibabu, maana hali yangu haiwezi kukaa bila kuchoma sindano. Sasa sikiliza vizuri, pamoja na kunishauri marafiki zangu hao wanamziki wa kidunia, lakini mimi nikawaambia msimamo wangu ni mmoja, sikubali leo kutibiwa na kuchoma sindano hapo. Nisikilize vizuri, mwisho wa siku nikawaambia kama mtaruhusu, kabla sijapokea matibabu leo, mruhusu niongee na vyombo vya habari hapa wodini. Sasa hawaruhusu kuongea na vyombo vya habari hapo, hawaruhusi waandishi wa habari kuja hapo, lakini nilitaka nitoboe siri ya kwamba kuna moja, mbili, tatu kimeandaliwa hapa kuniondoa duniani. Sasa nitaka nijitoe muhanga kwamba wachome sindano ya sumu, lakini basi watakapochoma sindano ya sumu nitakuwa nimewaambia kwamba hii sindano wanayochoma hii ni sindano ya sumu, kwamba watakapokuwa wanakuja kunichoma sindano ile, sindano waichukue waichunguze. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuingia pale, maana ningezungumza tayari mambo yangeharibika pale katika hospitali ya Muhimbili. Yaani hospitali ya taifa ni hospitali kubwa ambayo ndio hospitali kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo wakajua kabisa hapa mambo yataharibika, wakazuia waandishi wa habari pale. Lakini nikalazimisha, nikasema nahitaji kuongea na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa hiyo akasema basi kama ni hivyo, wewe kubali kuishi hivyo basi, hatutakuchoma sindano na hakuna uwezekano wa kumpata Mheshimiwa Paul Makonda, hawezi kuja leo kwa ajili yako hapo. Nikasema sawa. Sasa wakati wameondoka, mwisho wa siku nimekaa pale, daktari huyo huyo akaja tena akaniambia, Cassian, usiku wa leo inaweza ikatokea umelala usingizi, kwa sababu dhamira yao ni kukupiga sindano, na hiyo sindano itakuwa kama wao wanakutibia, lakini itakuwa ni sindano ya kukuondoa ulimwengu. Kwa hiyo njia yoyote, uwepo na watu ambao watakuwa na wewe hapo, wasilale. Sasa mimi nikasema kwa nini yote niweze kusumbua watu hapo? Nikasema mimi siwezi hata kulala hapa leo Muhimbili. Na ndio kitendo cha mimi kutoroka Muhimbili, nikaenda nyumbani miezi 6, nikaanza kuozea, nikaanza kuoza tumbo humu, nina mipira yangu. Sasa ndio chanzo cha kutafuta mimi kwenda kutibiwa wapi? India. Kwa sababu hospitali ya Tanzania vita ipo katika mfumo huo. Kwa hiyo kitendo hiki cha tumbo kukaanza kuoza huku. Kwa hiyo kukaoza nikiwa pale, tumbo likaanza kuoza hadi ikawa mbaya, nilikonda nikawa kama mtu ambaye ni njiti, nikiwa Muhimbili pale, nikiwa nyumbani, nimetoroka hospitali na kurudi nyumbani kwa kukimbia mauti. Lakini nataka niseme nini, mtu wa Mungu? Angalia Mungu jinsi ambavyo anaweza kukupigania, anavyoahidi ya kwamba usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Katikati ya vikao vya maadui, Yesu aliniokoa. Yesu alikuwa kwenye vikao Alimtuma daktari akaja kuja kunipa habari ya kwamba kuna jambo limepangwa, usifanye hivi maana utakufa. Huenda leo nisingekuwepo duniani. Kumbuka Michael Jackson angelimtegemea huyu Yesu, asingepigwa sindano na daktari wake, maana alipigwa sindano na daktari ambaye hakumtegemea. Lakini kumbe huyo daktari alikuwa tayari ameshapewa amri na ongo kutoka Freemasonic kwamba tunahakikisha huyu mtu amekimbilia kwako akijua wewe ndio daktari wake. Sasa wewe ndio tunakuagiza imalizie kazi hii, nenda kamdunge sindano. Nyumbani kwake Michael Jackson alidungwa sindano ya sumu na akapoteza uhai wake. Na ndivyo ilivyo. Lakini Bwana angelimtegemea, huenda angefanya njia na asingeweza kuchoma sindano hiyo. Bwana angempigania, Bwana angempa maarifa na njia ya kuweza kumwokoa. Nataka nikwambie, katikati ya vita yako usiogope. Haijalishi vita iko namna gani, haijalishi vita yako ni kubwa kiasi gani, lakini Bwana wa majeshi anaahidi na kusema usiogope, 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 usiogope. Wakati namalizia ushuhuda huu mpaka part 2 nyingine itakapoendelea na part 3 itakapoendelea, nitakushuhudia taratibu taratibu mambo ambayo Mungu amepita nami, ametembea pamoja nami. Kwa mfano, nitakushuhudia pale jinsi ambavyo Mungu alivyotenda muujiza wakati tu ajali inatokea pale ule usiku wa manane. Mungu alifanya nini pale? Nitakushuhudia katika ushuhuda huu, wewe fuatilia tu ilikuwa kuwaje, Bwana alinipigania vipi, na nilipofika kule India ilikuwa kuwaje, ilikuwa juu ya ndege, juu ya ndege ilikuwa kuwaje, wakati nasafirishwa kupelekwa chini India ilikuwa kuwaje. Bwana aliendelea kunipigania, maana alisema nisiogope. Bwana anasema yu pamoja nami. Na wewe nataka nikwambie, unapita katika dhoruba, inawezekana unaumwa magonjwa ya kufisha, magonjwa ambayo umeambiwa kabisa utakufa. Watu wanajua kabisa hautafika unakotakiwa kwenda, hautafika mahala popote, utakufa kesho, maisha yako hayatafanikiwa, ndoa yako haitafanikiwa. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba neno la Mungu, Yesu anatuahidi ya kwamba tusiogope, tusiogope, maana Bwana yu pamoja nasi. Bwana yu pamoja nasi, usiogope, Bwana yu pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Asante sana.